Kwenye tuzo ni tukio, na ukisema tukio maana yake itaangalia kazi ambayo umefanya kwa muda huo. Unaona, ndio maana inakuwa ina mwaka wake 2021, kazi ambazo umefanya kwa huo muda au watataka za nyuma zaidi, na ndio lengo kubwa. Kwa hiyo kubwa ni kwamba watende tu haki kuhakikisha kwamba hata mtu ambaye anafikiria kuleta kazi aone kabisa kwamba kazi yangu kweli na kila sababu ya kuwepo katika hiyo kategoria. Na hata wasanii wenyewe pia wakubaliane na hiyo hali, lakini waone kabisa kweli na kila sababu kusema kwamba na nafasi ya kuchukua mwenzangu, na mimi nikatoa pongezi kwa wasanii wenyewe, lakini pia hata kwa waandaaji. Kwa hiyo lengo kubwa ni kwamba waandaaji wenyewe watambue thamani ya wasanii, lakini pia licha tu kutambua, waone ubora kuwapa thamani wasanii katika hizi kategoria ambazo zitakuwepo. Yeah.
La mwisho labda tumeona pia The Comedy imerudi na tumeona wewe haupo. So far tuambie kuhusiana na hivi imekuwaje na haujawa kuwepo mpaka sasa hivi?
Ni kweli sipo. La sababu kubwa kutokuwepo ni kwamba before wakati wameingia makubaliano, mimi tayari nilikuwa nishafunga mkataba na moja station kubwa tu hapa. Kwa hiyo nisingeweza kuingia huku wakati tayari mimi na mkataba sehemu ambayo tayari ushafungwa. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba msimu huu sitokuwa nao.
Okay.
Yeah.
Ile ni familia yako.
Yeah.
Lakini ile ni familia yako, mnaishi tu, mko sawa, mnazungumza.
Yeah. Na kwa sababu before kila mtu alikuwa na pilika zake za kazi zake anafanya.
Okay. Yeah, very true.
Na ndio maana nimekwambia hivyo.
Okay.
Yeah.
Joti, series ya mwisho kukuona ilikuwa ni Mwantumu, na sasa hivi tunakuona tu na posti clip katika akaunti yako ya YouTube.
Yes. Yes.
Je, kupitia fursa hizi ambazo imetoa serikali, tutegemee nini katika mabadiliko ya kazi zako kuanzia sasa?
Kutegemea kwangu mimi kwenye hii tuzo. Yaani ni
I mean, kazi zako zitakuja sasa, utaanza kufanya movie na series au ni
Series tamthilia kama zamani.
yes, yeah, hiyo ni plan yangu kufanya movie, na lengo kubwa mimi kuhitaji pia kufanya tamthilia ni kuruhusu pia talent zingine zije. Nataka tutengeneze kina Joti wengine, kwa sababu hizi kazi zina time mzee. Naweza nika na umri fulani ambao pia naweza kaa natengeneza kazi, lakini kwa heji ile ambayo ipo lazima utengeneze vijana wengine ambao wanakuja. Na sisi ndio hivyo kama unavyoona, Mungu akishakupa kitu lazima pia uruhusu na wengine pia aje. Na sisi ndio tunafungua mageti kwa kuruhusu talent zingine zije. Na hiyo ndio dhumuni kubwa sana.
Tunashukuru sana.
Yeah, asante sana, shukuru. Asante sana.